Mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na JUMA Lokole. JUMA Lokole bwana ameweza kufurahishwa sana na Elizabeth Michael baada ya Elizabeth Michael bwana leo kufanya interview kwa mara ya kwanza na kufunguka kuhusiana na ugomvi ambao ulikuwepo baina yake pamoja na Mange Kimambi. By the way, alikuwa anafunguka kule kwenye akaunti yake Instagram kupitia live videos, lakini vile vile comment na kwenye Insta story pia yeye pamoja na mashabiki zake alikuwa akifunguka kwamba mtu bwana akikuzoea sana anaweza akaona kama unamuogopa, lakini niweze tu kumwambia Mange Kimambi. Huyo Elizabeth Michael sasa anasema kwamba nimwambie tu Mange Kimambi hakuna anayemwogopa, hakuna anayemwogopa. Tuliweza kuona pia Elizabeth Michael alivyoweza kumchamba Mange Kimambi kwamba hana hata bwana ambaye anaweza akawa na B pembeni, yaani kwamba amefanya mambo yake yote amebakiza 1 bilioni pembeni. Anasema kwamba Mange Kimambi mpaka anakufa hawezi kupata bwana wa hivyo, lakini Elizabeth Michael yeye majizo yuko pale manake kwa kuongea hivyo basi tunaweza tukasema kwamba Majizo anaweza akafanya vitu vyake vyote akabakiza hata B5 pembeni. Yaani ukitoa kila kitu kila kitu kila kitu, B5 hii hapa hivi inakaa pembeni. Ndio maana sasa akawa na ujasiri wa kumwambia Mange Kimambi kwamba wewe huwezi hata kuwa na mwanaume mwenye B moja pembeni. Sasa Elizabeth Michael bwana ameweza kuulizwa kuhusiana na zile picha pamoja na videos chafu ambazo Mange Kimambi alikuwa anaziposti kwenye akaunti yake Instagram, na kitu ambacho amekisema ni hiki, na ambapo sasa JUMA Lokole pia akaja naye akafunguka yake kuhusiana na hicho kitu, kwa sababu tunafahamu JUMA Lokole hapendani na Mange Kimambi, au sio? Ya JUMA Lokole anamkubali sana Elizabeth Michael. Sasa Eliza yeye ameulizwa hivi.
Zile picha ambazo zilikuwa zikipostiwa hazija kuaffect kwa namna moja ama nyingine kupitia kwenye page yake ya Mange, lakini pia kupitia Mange Kimambi app. Ukisikia umeambiwa umechafua hali ya hewa, picha gani inakujia?
Unajua usanii au umaarufu unakuja na gharama yake. Gharama mojawapo ni kwamba maisha yako sio yako peke yako. Sitopenda kumwongelea yeye as a person, lakini sio yeye tu, mtu yoyote anayeandika chochote au kupost chochote kuhusu mimi hakiwezi kuniathiri kwa namna yoyote. As long as ni mimi kweli, basi kweli kuna mahali kilikuwepo kwenye maisha yangu, kama kilipita kilipita.
So yale pia yalipita. Kuna zile picha ulikuwa unaonekana usiku kwenye we.
Zile ni picha kwanza tulikuwa tuna shoot. That was a movie, yeah.
Kumbe ni ukweli. Ah bwana, sasa shemeji alikuwa alilipokeaje lile?
Mimi hana shida. Jamani, mtu mpaka kukuoa unafikia hakujui, anakufahamu.
Kwa hiyo wakuache.
Na kuachana kupo ila
Wakuache wewe na penzi lako.
ana pale sope.
Kuna zile picha.
So JUMA Lokole bwana baada ya kusikia nani huyo Lulu kasema hivyo, akaja akasema kwamba naitwa shangazi kama shangazi, jibu la kisomi kabisa, nimekupenda Lulu. Anasema anaitwa shangazi kama shangazi, jibu la kisomi kabisa, jibu hilo la kisomi kabisa. Unaona JUMA Lokole baada ya kusema hivyo kwa sababu kwamba jamani, natamani ni comment kwa voice mnisikie vizuri, mbona Lulu majibu yake ya leo yalivyo sio kama nilivyozoea. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kuoa mwigizaji bwana mtihani kweli kweli, hata kichiti anakuambia nilikuwa naigiza hapo, mme kashapigwa na kitu kizito kichwani, katulia. Huyo mwingine anasema kwamba amkome haswa huyo Mange Kimambi huyo, apambane na hali yake. Huyo mwingine anasema kwamba Juma, hizo picha zako ongea sasa kwamba na hela uwe nazo utaigiza una hela brother. Anasema tutafuteni pesa, wasanii ni watu kama sie tu. Yaba mwingine akaja akasema kwamba Uncle Juma, soon tunakuja Tanzania na mam, hope I will see you. Huyu mwingine akaja akasema kwamba nampenda sana huyu dada aisee, ana akili nyingi mno. Kwa sababu kwamba we naye na msemaje huyo. Anasema kwamba ila Mama G mzuri bwana, tuacheni masihala na utani. Mwingine anasema kwamba Auntie Lulu has this dope. Anasema kwamba dental formula. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Elizabeth Michael, ila umetupiga hapo kwenye uigizaji hapo. Watu wanaona kama Elizabeth Michael bwana amewadanganya kuhusiana na issue nzima ya kwamba zile picha ambazo Mange Kimambi aliweza kuziposti ilikuwa ni filamu. Walikuwa wanacheza filamu na nadhani kitu cha ukweli sasa ni ile video ambayo aliposti kule kwenye app yake ya sex ile, au sio? Ya maana yake ile sasa ile sio uigizaji ule. Sio uigizaji, hamwezi mkaigiza mkafanya kweli kweli, au sio? Lakini Elizabeth Michael anadai kwamba yale yalikuwa ni maisha ya zamani na yameishapita, na anadai kwamba watu wanakuaga na mapito, kila mmoja na mapito yake, na anasema na kuweza kusema kwamba hapo Mange Kimambi mwacheni aendelee kutangaza Injili kwamba bwana, kulikuwepo na watu ambao walikuwa na tabia ambazo zilikuwa ni hatari, lakini sasa hivi waishatulia na wanaishi maisha yao ya ndoa na ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Elizabeth Michael akasema mwacheni kabisa aposti hizo picha, aposti video, aposti nini, kwa sababu hapo ni Injili inatangazwa. Mimi siofii wala siogopi lolote. Elizabeth Michael ni hatari kweli kweli. Mwanaume wake anasema, Majizo anasema ni mwanamke ambaye ana akili sana, ana akili ya maisha, mwanamke ambaye ana akili, akikupa mawazo fulani ukafanyia kazi unafanikiwa. So ni mwanamke wa hivyo, ndio maana Majizo akasema wacha nimweke ndani ili niishi naye kabisa huyu mwanamke, sitaki kumpoteza. Ndio maana hata Elizabeth Michael naye anasema kwamba mwanaume hawezi tu kukuoa hivi hivi pasipo kukufahamu, mpaka kuja kunioa manake ananijua vizuri. Na tukizingatia uchumba alikaa muda mrefu sana. Kwa maana yake kama Majizo angeona Elizabeth Michael si mwanamke sahihi, asinge kaa naye kipindi hicho alafu akaamua kuja kumuoa. Nadhani huko huko kwenye uchumba mambo yote yangemalizika huko huko. Kwa sababu kwanza licha ya kuingia katika uchumba alishakuwa wapenzi. Kwa kuwa wapenzi maana yake wakachunguzana wakachunguzana mpaka kuja kumvalisha pete ya uchumba, maana yake tayari alikuwa anamfahamu kwamba yes, huyo mtu bwana ni sahihi kwangu, anaenda kuwa mke wangu mtarajiwa. Lakini watu wanasema kwamba hapo kwenye kuigiza kwamba bwana wewe kila picha mbaya eti ulikuwa unaigiza umetupiga na kitu kizito kichwani. Lakini ndio hivyo akashasema muhusika, wewe kama una jibu lako lingine basi sawa. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.